Yaani kwa hii life maisha inaweza kushtua sana. Unajua kule nyumbani tunasema kuna middle class, kuna low class, kuna high class, but mazee hapa United States ukifika kuna kitu moja una realize hapa maisha haiangaliwi hivyo. Unapata mahali unaishi kuna msee ako na kila kitu, anaishi kwa apartments of course, but ako na kila kitu, they are freaking rich, they have everything, but hapo nje ya kwake kuna msee ambaye anaishi hapo na ni homeless, anaishingi tu hapo nje. Like hauwezi laumu mtu yeyote sababu ya life yenye msee anaishi, but nataka kuambia life kila mahali ni ngumu. So kama una nafasi ya kupata kitu unashukuru Mungu. Kama kuna kitu unaweza fanya ukajiendeleza zaidi pia unashukuru Mungu. Like usiwahi jicompare na msee. Kuna msee ako nchi ambayo watu wanaishi vizuri lakini yeye anateseka. Just like the same way msee ako kwa nchi ambayo watu wanatafuta vitu kwa shida bila kupata, na yeye ako na pesa mingi. Sitaki kusema politicians, but watu wanateseka, wewe uko na kila kitu manze, si haki. Hebu tujaribu kuangaliana, unashukuru Mungu kwa kile uko nacho.